Katika uwanja wa Sir Ali Muslim jijini Nairobi kwa maombi maalum ya kuombea mvua kunyesha. Wakati wa maombi hayo, waumini hao waliomba Allah kuingilia kati na kulinusuru taifa hili na hali ya sasa ya ukame. Naibu Imam wa muskiti wa Jamia jijini Nairobi, Jamaldeen Hajj, pia alitoa wito kwa Wakenya kuwasaidia watu wanaoathiriwa na makali ya ukame nchini.
Ukame unaoshuhudiwa katika baadhi ya maeneo nchini unatishia kuwaacha takriban Wakenya milioni 4.2 bila chakula.
La yasmin wa la yughni min ju' wujuhun yawmaidhin na'ima.
Leo maelfu ya waumini wa dini ya Kiislamu walifurika katika uwanja wa Sir Ali Muslim jijini Nairobi kwa maombi maalum ya kuombea mvua kunyesha.
Allahumma inna nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Haya ni maombi maalum ya Kiislamu kwa jina Salat el-Istikar ambayo hufanywa ili kumwomba Mungu kuingilia kati wakati wa ukame.
Prayer is recommended in Islam, whereby in every aspect of your life, whenever you're facing troubles, there's no way for you to come out of that problem unless God holds your hands.
Wakati wa maombi hayo, waumini huinua mikono na kumwomba Mungu kuleta mvua na kusitisha mateso ya watu wake.
Haya mambo Mwenyezi Mungu mara nyingine anataka kusikia sauti ya wahitaji. Niaba za nafsi zetu kumwomba Mwenyezi Mungu atusamehe, atuteremshie neema zile ambazo zimekwama.
Sisi tumefunga biashara yetu, tumeacha kazi yetu, tukuje hapa tumuombe na mtulililie na mtunyenyekee kwa Mwenyezi Mungu aliyetuumba, atujalie mvua inyeshe.
Akiongea baada ya kuongoza maombi hayo maalum, naibu imam wa muskiti wa Jamia jijini Nairobi, Jamaldeen Hajj, alitoa wito wa kuwepo kwa juhudi za pamoja za kuwasaidia mamilioni ya Wakenya ambao wanateseka na makali ya ukame.
I'm telling Kenyans in general, let them be their brothers' keepers. People are suffering, people lack water, people lack food, children are not able to go to school, their education is affected.
Sami'a Allahu liman hamidah.
Alitoa wito kwa Wakenya wote kuendelea kumwomba Mungu kuleta mvua, huku akisema kuwa ni Mungu tu ndiye aliye na uwezo wa kuwaokoa Wakenya kutokana na mateso yanayotokana na makali ya ukame.
Benefit a human being and you support them and you feed them and you save them from death, it's like you've saved all humanity. So I specifically urge the Muslims also to stand out and support their brothers, regardless of their background, regardless of their tribe, regardless of their religion, because that is the teaching of the Holy Quran.
Na